Hallelujah. And so, kwa watu ambao wamesoma philosophy, those three things zinaambatana na some philosophical aspects. Ndani ya filosofia kuna place, something inaitwa epistemology. Epistemology comes from two words, episteme na logos. Episteme means knowledge ama truth. Logos ni kusema study of. So katika philosophy ukisikia epistemology wanauliza swali hivi, how can you validate knowledge or truth? What method is there to determine that what we know is truthful? Hallelujah. So tumesema well thought out arguments. In philosophy itaitwa rationalism because you use logic. Hallelujah. So for instance, jua huwa huangaza, jua huwa moto. Hallelujah. Usipoona jua, ukisikia baridi maana hakuna joto, imekuwa jioni. That is a well reasoned out argument and very simple. That is logic. Aya, tumeongea kuhusu physical evidences, ishara na matendo. In philosophy inaitwa empiricism. Tell your neighbor empiricism. Kama ulifanya form 4, ukifanya chemistry, unasema I used a litmus paper and I put in the solution and it changed color. It must be acidic. You are using your eyes. Ni sawa? Because empiricism, where science is, is based on the things we see, hear, smell, taste or touch. Na wale ambao wanajiita empirical scientists, they do not accept anything until it can be validated by your senses. So ukisema I put a solution on a Bunsen burner and then I saw gas coming. Ama I put this compound and that compound and I saw gas coming. Tunasema it is effervescence. Chemistry. Hallelujah. Tunasema when I mix this and mix that, I saw a solid form, precipitate. Hallelujah. And so when the gas was coming out, nilikachukua a burning splint kama kirebiti, nika pale kwa ile gas, nikaona inachomeka na a popping sound. That must be hydrogen. Na nimepita. Hallelujah. So even scientists believe that faith is a real thing, but faith based on what you see, smell, taste, hear, and na ile ya mwisho ni lived experiences. In philosophy inaitwa existentialism, because it's what I've experienced is what is true. My experience of trauma is true. My experience of pain is what really matters. Anyway, how does that relate to chapter 11 verse 6? 11 verse 6 nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yu na kwamba Mungu huwapa thawabu waliofanya nini? Waliomtafuta. Kama imani basi hizo vitu tatu. Argument ina make sense, ishara na matendo. Kama imani pia ni lived experience. The Bible says without those three things you cannot please God. Tell your neighbor, hawezi kumpendeza Mungu. And therefore the Bible now says those who come to him, those who come to him must remember this. Their arguments, their matendo, and their lived experiences give proof that God does exist. Hallelujah. Unajua leo kuna mambo mingi sisi hufanya kwa sababu tunaamini kuwa Mungu yupo. Na hayo mambo tunayafanya kweli ni imani kuwa Mungu yupo. For example, kuja service, umevalia Sunday best. Tena mkajiandaa kwa ajili ya praise na mkafanya practice. Tena vile vile choir, wazee wakajiandaa, Pastor Musa akajitengeneza na akajiandaa. Haya yote hayawezekani isipokuwa tuamini Mungu Yupo. Na hayo yote ni ishara ya imani kuwa Mungu yupo. Tutatoa. Tumetoa sadaka, tumetoa fungu la kumi, maana ni ishara kuwa Mungu yupo. Mbona tunaomba? Your prayer is faith, because otherwise why pray kwa yule hayupo? Hata wengine hata zaidi ya kuomba wanafunga. Wanafunga. Kuna mama mmoja alifurahi sana alipopatikana yuko na diabetes. Alifurahi, akamwambia, "Pastor, I cannot fast anymore." Why? I have diabetes. Maana diabetes kuna kule kufuata diet. Hata kule kutoa generosity na kuwasaidia watu. Because when people see and smell what you are doing and touch what you are doing and hear what you are doing, watasema, "Hey, kwani are you a Christian?" Praise the Lord. When you sit and explain yourself theologically, na unaambia watu hiyo ni mbaya, maana maandiko yanakataa, wataanza kukuita pastor because ni ishara kuwa unaamini Mungu yu. Leo tuko na harambee. That harambee is the evidence that God does exist. Maana otherwise why would you give kama hayuko? So kwa wengi sio eti kuwa hawaamini Mungu yupo. Wengi, shida iko hapo verse 6 part 2. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini, tumesema hiyo, kwamba Mungu yu, lakini zaidi ya hayo, kwamba Mungu huwapa thawabu wale ambao hufanya nini? Humtafuta. So there is the big problem. So imagine uko na mtoto ambaye anaenda shule, kawaida atafanya mtihani, kwa sababu mtihani huko, baba amelipa school fees na niko shule na walimu wamenifunza. Lakini question, ukimwambia ukipita nitakununulia baisikeli, sasa ile masomo atasoma itaonyesha dhahiri anataka baisikeli. Baisikeli. Aunti yangu mmoja aliniambia kitambo kidogo, "Ende mũtinda ndũnamba ũtwaana." Kama, "Hapana, bado sijaoa." Na nĩkĩ? Ĩvinda yĩnavika. Akaniambia, eĩtu makengawa laisi. Akaniambia, makengawa atĩĩ, wetĩkĩla no ũtwae, ngakũĩa masandũkũ elĩ ma kyaũ? Ma ngũa. Sasa huyu kama hajaambiwa na mwingine hivyo, atakufuata wewe. Kwa sababu if God is going to reward us, itamaanisha kuwa tutatia bidii katika kule kuomba. Maana we know there will be a reward. A reward. Tutatia bidii katika kule kuomba. Na itakuwa kuomba tena. Maana kuna kuomba because there's a reward that is coming. Hata kule kutoa, sio kutoa tu eti Mungu yupo na anaona, lakini kuna kutoa maana God will reward you and me. And so the way you give shows, the way you serve shows, the way you pray, the way you prepare for service, praise and worship shows just how much you are convinced that God will reward you. For many people, they just give. But knowing how God is going to reward you changes everything. Watu kama Mackenzie, they did not have a well thought out argument because he does not believe in God's judgment. He's only living for today. Doesn't care for tomorrow. Therefore, he's a faithless man. For all intents and purposes, he is an atheist. Praise the Lord. Amen. Hii mfumo unaendelea wa siku hizi, maana Pentecostal kama imeharibika haribika. Tumefanyika tukachukiana, ukapata siwezi kukupenda. And your daughter-in-law anafanya makusudi ili aende kanisa lingine apate sababu ya kukuchukia, akuite mchawi. Therefore, there are no works because wewe ni mchawi. Huko ni kupotoka, my friends. Hallelujah. Amen. Amen. Na kule kwote kutafuta mafuta, kule kwote kutafuta chumvi, na sio mbaya, lakini place imefika whereby our experience of the Holy Spirit has become a lie. My friends, all of these things will demonstrate what kind of future you're expecting. For many Christians, they are okay living on earth.
Lakini if you know Mungu anapeana thawabu, if you know anapeana thawabu, you will serve differently. And so, in conclusion, how shall we give today? Maana najua mko na harambee. Tena zaidi ya hayo, mngependa kupanua mipaka ya kanisa. Praise the Lord. The Bible says, "I will expand your territories. Wherever you put your foot namna this way, God will give you." So, how should you give today? Perhaps we can understand how we should give today by trying to understand your word. Mungu hufanya nini? Huwapa thawabu. Huwapa thawabu. In Greek, it's only one word. Umeweka hapo juu? It's only one word. All right? That word in Greek inatamkwa misthapodotes. Si ni sawa? Misthapodotes. Hapo umeona kitu inakaa mashakura? Hajaweka bado. Angalia page 7. Umeiona? Misthapodotes. That is M, I, sigma, theta, alpha, pi, because pi is Greek, omicron, and then delta, omicron, tau, eta, and sigma again. Misthapodotes. That word means God is a rewarder. He is a rewarder. Now, this word is very precious. It only appears four times in the Bible. Only four. Whether in the Greek Old Testament, inaitwa Septuagint, ama in the New Testament, a Greek Bible. And in all of those four cases, it appears only in the book of Hebrews. And one of those places ni pale tuko. Why is it special? Because it is a combination of three words brought together. So the first word, mistha, comes from the word misthos. Hallelujah. And the word misthos inamaanisha wages, mshahara. Wakamba wanasema ituku. Kama umeajiriwa, unapokea mshahara, unapokea misthos. In fact, mwajiriwa kwa Greek anaitwa misthios. Very similar. Praise the Lord. And so when the Bible says God will give you misthos, ni kumaanisha kuwa katika ulimwengu huu, wewe uliye na mke, wewe usiye na mke, wewe uliye na mme, wewe usiye na mme, wewe ulio na watoto na wewe usio na watoto, wewe ukaajiriwa na hujaajiriwa, wewe ambaye umezaliwa leo, wewe ambaye hujazaliwa, wewe ambaye uko primary, secondary ama uko katika ajira, sisi wote kama Wakristo, Mungu anatuelewa ni kama tuko kazini. Ndio maana utapokea mshahara wako. Hallelujah. But whether you sing praise or worship or choir, or if all you do is come and watch people do things, uko katika kazi. Tell your neighbor you're employed by God. Hallelujah. And you see those words appearing everywhere. Angalia Revelation chapter 22 verse 12. The Bible says, "Naja haraka na nakuja na misthios, nakuja na mshahara wangu kuwalipa kila mmoja kulingana na matendo ya nani? Matendo yao." Hata Paulo, the book of 1 Timothy chapter 5:8, anasema, God will judge wale ambao wana pesa, matajiri, maana wamewanyima wajakazi wao misthios, their wages. And so, listen, as believers, there will be great misthios. Tell your neighbor there will be wages. Mwambie kuna malipo. Hallelujah. According to Matthew chapter 5 verses 11, kuna malipo, kuna wages, kuna mshahara kwa wale wote watavumilia mateso, tena na matukano, wale ambao watavumilia persecution. Tell your neighbor kuna wages. Praise the Lord. Ati wanakutukana, ati wanakudharau, ati wanakupuuza. Imagine unaingiza mshahara. Praise the Lord. Hallelujah. Mbesa no siende kwĩka ata? Kũlika. Na vile wanakuenjoy ni mshahara unaingia. Hallelujah. Hata hapo Mark chapter 9 verses 41, yeyote atakayempatia mmoja wa wanafunzi wa Yesu maji tu ya anywe, tunaambiwa Hatakosa misthos, mshahara wake. Hatakosa thawabu yake. Hallelujah. Luke chapter 6 verses 35, the Bible says, "Wapende maadui zenu, tendeni mema, hata mkopeshe kwa wale ambao wanaomba, hata bila kutegemea mali kurudishiwa. Na kwa hayo yote Mungu atawapatia misthos. You'll be given wages." Hata elsewhere, 1 Corinthians 3:8, wale ambao walipanda kanisa, kisha wengine wakamwagia maji, hao wote watapatiwa misthos. I think that one relates to our work today as kwa ile harambee. Because part of what we are doing ni kupalilia kanisa, increase space, ili watu waendelee kuja na kumwabudu Mungu. Asifiwe Yesu Kristo. And that is watering. Praise the Lord. You will not lack your reward. Hallelujah. So, mista, hapo tunaingia apodotes is a word in the Greek inaitwa apodidomi, inatamkwa apodidomi. Apodidomi, angalia kule page 10. Kwa sababu katika ile kazi ya mshahara, kawaida kama umeajiriwa, utapata umeingia hasara mara kwa mara, maana kama umetumwa na boss uende Nairobi, kulingana na vile transport iko, huenda ukatumia pesa zako mwenyewe, ukala lunch na pesa zako mwenyewe, ilhali boss wako ambao leo ni Mungu, inampasa agharimikie. Kwa hivyo what happens ni unaandika receipt, na unapokea receipt zile zote umepatiwa, maana umetumia pesa zako, na unakuja kwa ofisi ya Yesu unasema, "I have used my money. Please, kama boss, nirudishie." That is apodidomi. In English, it is to reimburse, to remunerate, to repay for expenses incurred. Asifiwe Yesu Kristo. The Bible says in Romans chapter 2 verse 8, God will apodidomi each one of you according to matendo yenu. 1 Thessalonians 5:15 tunaambiwa, "See to it that no one repays evil for evil." That word is appearing there. So what is God saying to us as Christians? Hallelujah. Matthew chapter 6, tuna story ya fasting, praying, and giving. Tunaambiwa, "Don't be like the Pharisees who when they pray, they pray for public approval. Don't be like the Pharisees who when they are fasting, everybody in Kenya will know. Don't be like the Pharisees who when they are giving, they want to be seen. But do it in secret. Do it in secret, not for fame, but for the glory of who? And God who sees you in secret will apodidomi you." Hallelujah. Najua tuko na tabia ya kutangaza pesa za watu. Uzuri ni kuwa hapa sisi ni Wakristo. Praise the Lord. Na makusudi ni kutiana nguvu, lakini yaliyobaki kwa mfuko wako, no one knows. Hallelujah. Kwa hivyo usisikie vigumu, unakuja na 1,000 ambao haitaonekana na watu, Mungu anaiona. Ameona ile minus, ameona ile imebaki. And God is faithful, He will apodidomi you in the name of Jesus. Hallelujah. Kuna tabia ya watu kutaka kuchaguliwa, siongei na kuhusu wazee, lakini kutaka kujitengenezea sifa na kutoa pesa kubwa kubwa, pesa kubwa kubwa, na kutangazia leo, kama unatoa pesa kubwa kubwa ili uonekane uchaguliwe kama mzee wa kanisa, wewe umelipwa. Huo uchaguzi ni kulipwa. You give, you don't mind uchaguliwe, usichaguliwe, watu watumie alama ya kuwa God bless you continuously. Continue giving without expecting. And the Bible says, He will apodidomi you. Najua umeweka utinge katika, I don't know. Please, my friends, ebu ingia katika expense. Expense ambao Mungu anafaa kukurudishia. Sikia uchungu. Don't give out of the little you have from the abundance you have. Hebu toa kitu, seme, "Mungu, usiponilipa hii, mimi nimekufa." Hebu toa kitu, sikie nimesikia pinch. Hallelujah. Because I don't know what is remaining in your bank account. Na sikuambii unipatie, but I'm saying, serve the work of Christ.
And God who knows what has been left in your account, and God who knows what has been left in your pocket, will know how to apodidomi you. That is a beautiful thing. Kumbe Mungu anaona. Hallelujah. And then finally, apodotes is actually two words. Apo, and then there is didomi. So the last word is didomi. All right? And it basically means to give. So today when we will be coming here, my friend, he will be receiving from you, and you will be didoming him. Watu wa upande huu, didomi. You come, you didomi, elfu. Didomi, you come and didomi, 2,000. Didomi, you come and I have been didomi 10,000 na mtu ametumana. That is a new word today. Praise the Lord. Ebu, prepare for didoming. Are you ready for didoming? Praise the Lord. Because actually it means to give. Tukiomba the Lord's Prayer tunasema, "Give us this day." That word give actually is ndio hiyo. Didomi our daily bread. And I love what the Bible says about us believers. Angalia John chapter 10 verses 27. The Bible says, "Kondoo wangu wanasikia sauti yangu, na mimi ninawajua, wananifuata, and I didomi them eternal life." And I believe this is the voice of God. I know you know your elders, kama ni wakorofi ama ni waaminifu. I know you know your pastors, kama ni wakorofi ama ni waaminifu. Na kama hao wazee na mapasta walikaa chini na wakaomba katika ile kamati yao, where the Bible says, "Where two or three are gathered in my name, whatever you bind on earth has been bound in heaven. Whatever you close on earth has been closed in heaven." If these men walked in that mustari, then the voice of the kasio you are buying is the voice of God. Hallelujah. Amen. It is the voice of God. So the Bible says, "My sheep hear my voice, and I know them. Come and didomi." And in exchange, he will didomi you eternal life. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Bible says, "Always abound. Always abound in the work of God. Always didomi." That is in the verse, 1 Corinthians chapter 15, from 56 to 58. Always abound in the work. Wacha nisome. 1 Corinthians 15, 56 to 58. Now, the sting of death is sin, and the power of sin is the law. But thanks be to God, who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. That word, gives. Who didomis us victory through Jesus Christ. So then, my friends, let me encourage you today. Tell your neighbor, "Be steadfast." Tell your neighbor, "Be immovable." Tell your neighbor, "Abound in the work of the Lord." Because your labor is not in vain. He will didomi you. Hallelujah. So, what faith do you have today? Well, God and the angels and even myself will see from the way you will didomi. And don't worry, you serve God. Hallelujah. Don't seek fame or fortune or favor or praise. You only serve God. And He will Mr. Podotes you. Tell your neighbor you will be Mr. Podotesed. Hallelujah. Tell your neighbor you will be Mr. Podotesed. Because God is not a liar. Let us pray together. Father, we thank you for your beautiful word. It has come to us when we truly need it. This is the time of your working. Father, you know when you sat your elders down and you ordained this purpose, together with the development partners. Behold, God of glory, this day was set, and groups were ordained, and leaders led, and people agreed to be led, and they collected together as it has been announced today. Mungu, naomba imani yao ithibitike kuendelea mbele kulingana na matoleo haya. Maana sio kuamini tu Mungu yupo.
Lakini ni kuamini kuwa watapata thawabu. Mungu, jambo muhimu ni hili, watu wa dunia watatazama tunavyofanya. Na ninaomba Bwana, kulingana na kazi yetu, wakiona kweli waone si eti kuwa Mungu yupo, lakini hawa watu wako wamegharamika, ni kama Mungu atawapa thawabu. Na Bwana, wacha waone na wapendezwe na kazi yetu. Uinuliwe na utukuzwe, ewe Mungu wa mbinguni, maana wewe hakuna aliye kama wewe. Tunaomba basi tukiamini katika jina la Yesu Kristo, tuseme amen. And may the name of the Lord be blessed. Thank you.